Hujambo mtazamaji na karibu tena kwenye video nyingine. Leo tunaangazia swali la 14 katika msururu wa maswali na majibu katika riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo usikose kulike na kusubscribe ili kila mara ninapo upload video utakuwa wa kwanza kufahamishwa. Pia usisahau kuniandikia maoni au pendekezo pale kwenye comment section. Kwa hivyo bila kupoteza muda, wacha tuingie kwenye swali la 14, na swali la 14 linasema hivi: tuko hapa kutafuta suluhisho, bali si kujua mambo ya upigaji kura. Naomba bwana mkurugenzi aendelee. A. Weka usemi huu katika dondoo hili, alama 4. Hoja ya kwanza ni kuwa anayezungumza ni Chifu Mshabaha. Pili, anamlenga Sauni. Tatu, ni nje ya kanisa, na nne, Sauni alikuwa amesema hawana makao na hivyo zoezi la kujiandikisha kura na kupiga halitafanyika. Ba. Eleza hulka nne za anayezungumza maneno haya, alama 6. Moja, mwenye dharau. Anadharau harusi ya Mrima na Mangwasha akidai hawana hela ya kwenda ng'ambo au visiwani wakati wa fungate. Pili ni mpiaro. Mangwasha anapokataa kuolewa na Sagilu anamwambia Waketwa hawana akili ya kuchagua wachumba. Tatu, mnafiki. Anakwenda kuwapa Waketwa pole kwa kuchomewa nyumba zao ili hali ni mmoja wa waliopanga njama hiyo. Nne, kibaraka. Alitumiwa na Lesulia kuwafurusha Waketwa Matango. Nambari ya tano ni mwenye gamidha. Anakasirika baada ya Mangwasha kumchagua Mrima badala ya Sagilu. Na sita ni mnyenyekevu, ananyenyekea akiomba mkopo wa kulipa ushuru ofisini mwa Mangwasha. Nambari ya cha, tathmini dhiki za wakimbizi ukirejelea Nguu za Jadi, alama 10. Moja, ugomvi. Waketwa wanakosa kuelewana huku wengine wakiitana wasaliti. Pili, kukosa mahali pa kulala. Wengine wanalala ndani ya kanisa ili hali kuna wanaolala nje. Tatu, baridi. Shaibu mmoja amewasha moto kwa ajili ya baridi. Nambari ya nne, uhaba wa mahema. Lonare anatumia pesa zake kununua hema zingine. Tano, ukosefu wa usalama. Mangwasha ana ubao wa kumkabili adui. Sita, elimu kukatizwa. Sayore na Kajewa hawaendi shuleni. Nambari ya saba, kupoteza vitu vya maana. Vyeti vya Mangwasha vinateketea. Nambari ya nane, unyakuzi wa ardhi na nyumba zao kuchomwa. Hili ni sababu lao kukimbia. Nambari ya tisa, ukosefu wa mavazi. Mangwasha na Waketwa wenzake wanapewa chakula cha msaada na Nanzia. Asante kwa kutazama video hii hadi mwisho. Natumai umenufaika. Kwa hivyo like, subscribe na ubonyeze hiyo kengele ili ninapo upload video utakuwa wa kwanza kufahamishwa. Asante sana, tukutane katika video.